Akimaliza kusema atatukaribishia kiongozi wetu. Huyu mtu pale Senate nikionekana unaulizwa ako wapi Karungo. Yeye akionekana naulizwa ako wapi Methu. We are very good friends, and Your Excellency, on all matters that we need to make a determination, there has never been a matter, not even one matter, that we have ever differed with Senator Thang'wa. The only one time that we agreed on something but we didn't know how to do it was when we were leaving the TSP party, because he was the national organizing secretary and I was the director for political affairs. So one day we decided that we shall leave that party. So akaniambia we ũrona atĩa, na mimi nikamwambia we ũrona atĩa, akaniambia ndeciria tume tukauma rĩ nĩtũkũmenya. So him, he decided that he's leaving the party, but he didn't tell me. I also decided that I'm leaving the party, but I didn't tell him. But we actually agreed that we are leaving the party. So akanipigia simu, "Hey, kwa atia, hey, kiongozi anakuja huko kwetu." That time ule kiongozi alikuwa wa hiyo chama ingine yenye tulikuwa tunaingia. Anakuja huko kwetu mahali inaitwa Githunguri. Sasa kwa sababu wewe uko tu, sikuje tu nikaishe ndio na mimi ndio tushinde na wewe pamoja. Kumbe jamaa ameshaamua anahama chama. Sasa tulipofika mkutano nikasikia mtu amesema, "Mimi nilikuwa National Organizing Secretary wa chama hiyo ya TSP na nimepiga hesabu nikaona badala ya kukuwa headmaster kwa nursery school, heri nikuwe mwalimu wa kawaida kwa shule, kwa hiyo heri nikuwe mwalimu wa kawaida kwa high school." I will give you that story another day because it was a very long story. Karibu sana Senator Thang'wa.
Asante. Pigeni Senator Methu makofi mzuri, asante. Pigeni tena makofi. Thank you very much, Your Excellency and the team na waheshimiwa wote, DCP yote. Yangu tu ni kusema asante kwa vile mmefika na nishukuru sana sababu mumenishikilia sana. Na Your Excellency, nimeona pia kuna wageni ambao ni marafiki wangu sana, tulikuwa ma MCAs pamoja. Naweza simama ndio His Excellency aone. Tuko na waheshimiwa wakili kutoka Nyadoma, alikuwa former MC, ni former MCA, asante sana. Tuko na Binary, former MCA Kikuyu, asante sana. Rafiki yangu sana Mutonya, former MCA Sigona. Tuko na Mheshimiwa Kanethe, former MCA Kinoo, na Mheshimiwa Mburuti, former MCA Komothai. Komothai is one of the biggest wards in Githunguri. Asanteni sana kwa kuja. Your Excellency, hapa mimi yangu ni kusema asante sababu hata wale wamesimama na mimi sana ni family ya DCP. Ukiangalia hizi hema kutoka Esther Gathogo, DCP. Ile maziwa tunakunywa kule nyumbani, Jagawa Mafati, DCP. Yule anaserve hapa ametupikia, Catherine, DCP. So ukiona hii ni familia, ni sababu ya vile tumenyanyaswa mpaka ikafika mahali lazima tukae pamoja ndio tumalize hii safari pamoja. Kwa hivyo mine is to say thank you and also to thank you, Your Excellency, because wewe ndio unatupatia hiyo nguvu whenever we feel sometimes kama hatutasonga mbele vile tunakuona unasema lazima tuende liwe liwalo, we always come because we believe that you are a leader and ni wewe unatuonyesha tutigakorwo na guoya kana atia arĩa mwanakorwo ho nĩ muonaga twĩrwo twĩna nyambo mbere tukerwo lazima tuendelee, tukamwĩra thigari nĩ nyingĩ tuendelee, na saa hizo ndio tumefika hapa. Your Excellency, hapa tumempoteza mama. Mama alikuwa nasi ama Mungu alikuwa amempatia miaka 93. She is our matriarch, a great woman of faith ambaye alipata watoto 13. Na mimi wanafurahi kila wakati sababu mimi ndio namba 13. The last born. Na hiyo alikuwa anasema kila mahali, mlikuwa mnaniambia nifikishe watoto sita saba, sasa nani angekuwa senator? Ama nani angempeleka China? Sababu huyu amefika China, Your Excellency. And my mother was suffering from dementia. Dementia ni ile ugonjwa wa kusahau, because when you grow old, now your mind stop recording new things. It goes back to some age. Now that is where you are at all times. So you don't get to realize or to notice new people. Wale ulikuwa nao ndio unakumbuka, na kuna wengine pia utasahau. And I always tell people that what we have learned from our mother and through this dementia, because alifika mahali anaanza kutupatia story, Her dementia was called a sundowner. Sundowner meaning our mother of the morning hours is different from our mother of the afternoon and our mother of the evening. To give a very good example, ungeenda kumtembelea asubuhi, muongee vizuri sana, akwambie huyu ndugu wenye wanaishi naye hapa, tumie mfano anaitwa Ndung'u, aseme Ndung'u niĩ ndarahe kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩĩ ndiraria gũkũ ndarandora wega. Twahũrwo thimũ rĩ, makari tũgateng'era nginya gĩcagi tũrigwo Ndung'u nĩkĩ atarahe mami irio. Tũtikĩrirwo rũcinĩ nĩguo arauga tũtiagĩkinya afternoon. Tukamũria mathe atĩ Ndung'u nĩkĩ areka atĩa? Atĩ waiga ndarakũhe irio o rĩu twarĩa. Yeah, o rĩu twarĩa. So what I'm trying to say is it took us some time. It's only that as a family, and we are many, and we consult a lot. That's why we got to realize there is a problem. And that's why we always tell people, let's look after our mothers, and especially when they get to this age. It affects mothers more, I don't know why, than our fathers. Because kutafuta funguo ukiwa nayo kwa mkono, it's not a problem. By the way, hiyo sio ugonjwa, it's normal. But when you find it, you forget why you are looking for it, iko shida. Yeah, so that is what we have learned from our mother, that we need to take care of our mothers. And I thank you very much for those who have been with us through this journey. My mom was living with us here for a couple of months, her last months. Tulikuwa tunaishi naye hapa. Ndio maana Your Excellency uliona hata mikutano ingine naenda narudi. Because napigiwa simu naambiwa vile anakaa, so tunakimbia, tunarudi hapa nyumbani. And when she passed on, that is on Thursday last week, I was here. I just woke up, I needed to go for a meeting at the Senate. We had a devolution meeting. But that day, I was just, I want to be around here. I don't know for what reason. And that's when she developed breathing complications. By the time we get from here to the hospital, we actually went to the nearest that we could see. It's here in Mugutha. It's called the Mercy Health Center. Hiyo ndio tuliingia. And by the time I was actually driving, and when we got there, she was pronounced dead on arrival. Hata viatu mimi sikuwa nayo because of the way we went. But we say, thank God, our mom has been our pillar, our uniting factor. And that's why we have decided that we are going to bury her in our care, a small piece of land, because we had thought of taking her all the way to Juja, where our father left us some huge piece of land. But we decided we do it in the village. The way she united us in life, the 13 children, and she has over 80 grandchildren. So the way she united us in life, she can again unite us even in her death, so that when we make a shrine there, we'll be able to be going there home where we were born. So mimi nachukua fursa hii niwakaribishe on 16th, that is Monday, ambako tutamlaza pale nyumbani Mitahato. Kwa hivyo mwakaribishwa nyote. There were actually no meetings here. We are all doing all the meetings in Mitahato. But today, because of the neighborhood, the neighbors told me that we must do a mass here, and that we are having a mass at 5:30. So even after we are done with this, you can remain for the mass. And also His Excellency told me that he is coming. And we said, what a better day to join both the mass and His Excellency visit. Kwa hivyo, thank you very much. The support you have given us, everything is ready, and we are ready to lay our mom to rest. Kwa hivyo, nichukue fursa hii tena niwaambie asanteni sana. Thank you very much. And now before I invite His Excellency, maybe I show you my family. Wako hapa wote. Mimi ni baba girls. So tuanze na girls mkubwa. Simama tu, you won't say anything, you just share. Tuanze na, this is my firstborn. Simama, usimalize. Yeah, this is my wife, Liz Wambui Karungo. Asante. Thank you very much. You can also start. The firstborn is here. Anaitwa Tania Wangui, yeah, named after my mother here. Anasema anataka kuwa taller than the father. Yeah, asante. And then we have the family cook, the family lawyer, Anaitwa Ariana Thira Karungo. Pigeni makofi, she's the last one. Thank you very much. Now I take this opportunity to invite His Excellency.